Hello, my lovely people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good, guys, on my side. And I hope you are also good. And please kindly take a minute, take a second, subscribe to my YouTube channel. Na kama umewahi fika kwa channel yangu ukafeel to that you are not feeling to subscribe, leo nakuomba just have that heart, just have that feeling of subscribing. Just subscribe to my YouTube channel. Ndio sasa tuingie kwa analysis, guys. And guys, mambo inaendelea kuwa moto moto, mambo inaendelea kuwa moto moto, watu wangu. Guys, it like maselebu wa Senior Dave walishindwa, walitoka kwa Senior Dave wakapanga sasa, sababu wameshindwa na Senior, acha wakatrend mahali kwingine. Guys, nikiwa kwa pilka pilka zangu nimepatana na Mama Miriam na Mama Stella kwa kidangadanga, sijui anaitwa dangadanga, kitu kama hiyo, jina yake ni Mazuri. And so guys, Mama Stella, no, Mama Miriam akapanga yeye anataka kuokoka. Guys, mambo inaenda mbio ingine yenye hatuelewi mambo, yani hakueleweki. And guys, if you know you are here na ulilose bwanako akakuacha akaingia kwa mtu mwingine, akakuacha akafuata mama mwingine, come sasa tusikizane hapa. Kujeni sasa niwaambie siri, kujeni msikie venye hawa wanawake wanafanya, so that you will be able to be praying for your husband each and every day. You will be able to be praying for your wife each and every day. Guys, Mama Miriam ameingia kwa Mazuri akienda kuokoka, and Mazuri akainvite Pastor Prince akuje asikize kesi ama akuje aombee Mama Miriam. Guys, guess what? Guys, guess what? Because I'm almost revealing the secret which is so much hidden here. Ameenda kujaribu pasta, amembebea mandawa ya kumconfuse. Lakini amepatana na pasta mwenye ako na nguvu zake, nguvu za Mungu, anaona kila kitu. Kumbe guys, Mama Miriam aliua bwanake na ameishi kwa Mazuri akimpea stori za bwanake ambaye alikuwa anaitwa Baraza. Watu wanawake tuko na nguvu, wanawake wengine I don't know, mpaka nimehurumia guy. Aliua bwanake guys, na kumuua akanunua hadi jeneza na akamuweka mahali, anasema hajawahi mzika, amemuweka tu mahali kwa mawe. Na hii kumweka kwa mawe guys, ni lazima ikuwe ni masharti yenye pia anapewa kwenye anaendea mandawa Tanzania. Amesema anaendeanga mandawa yake Tanzania. And guys, if you can remember, to the Senior Dave's office tuliona mother-in-law wake akikuja na akaanza kuongea kuhusu huyo kijana na akaambia huyu mama siku moja atatoa kijana yake Baraza. Na huyu mama venye aliambia the mother in law, alimwambia nini? Alimwambia Baraza wake alitoka akaenda. Guys, if you can remember time yenye Miriam na Stella walikuwa wamerogwa na Ndolo, huyo mama aliweza kufika kwa Senior Dave na akataja huyo kijana wake Baraza, lakini after that huyo mama alipotea tu, alipotea na akapotea na akapotea guys. Kumbe alirogwa na huyu mama. Kumbe ni venye amerushiwa mandawa asiwahi ulizia kijana yake. Guys, dunia ni moto, tukanyange polepole. Dunia ni moto, tuikanyange polepole guys. Ni kumbaya, ni kunoma, lakini na yeye Mungu amefichua siri. Pastor Prince kukuja amemwambia kwa mikono yake naona, kwa mikono yako naona kuna kifo, na kwa mikono yako naona kuna damu ya mauaji. Na hapo ndipo Mama Stella, Mama Miriam, sorry, amekubali kufichua siri. Akasema venye aliendea mandawa Akitaka bwanake kumtengeneza ampende na akuwe anamletea pesa yake yote. Lakini ile masharti alipewa kule kutoka Tanzania alisahau akiwa kwa barabara, akapigiwa simu na jamaa fulani, sababu alikuwa ameambiwa asiongee na mtu kabla hajatimiza ama hajafanya venye alikuwa ameagizwa kufanya na ile madawa kwa nyumba yake ndiye aweze kumshika huyu bwanake Baraza. Hivi ndivyo madawa inageukanga mtu. Ukienda kwa wachawi ati unaenda ati ndio uweze kuwin bwanako, hivi ndivyo madawa inageukanga. Hivi ndivyo madawa itageuka. Iligeuka bwanake akakufa, iligeuka mtoto wake sasa wanafanya umalaya na yeye. Iligeuka sasa ndio unaona huyu mama ameonyesha hadi Miriam kushika wanaume, yani ni kulipa lile ndeni. Kulipa lile ndeni. Umeharibu mtoto wa mwenyewe na yeye inarudi kwa wako. Labda hata huyu wake Miriam mahali anaelekea, labda siku moja atakuja kuuawa hivyo hivyo tu. Huyu mama aliua bwanake na akaweza kurushia wale wazazi wake madawa wasiwahi kumbuka, na akafunganisha hadi askari wasiwahi fuatilia hii kesi. Devil is a liar, guys. Devil is a liar. Devil is a liar. Now Pastor Prince amekuja na amefichua siri, na Mama Stella akakubali ni kweli, Mama Miriam akakubali ni kweli, I'm sorry guys, akakubali ni kweli ni yeye aliua bwanake. Alimuua sababu alimshika akifanya ukahaba kwa hoteli fulani, na hapo hapo akamwendea madawa na madawa ikafanya nini? Ikamugeuka. Na hivyo hivyo ndivyo alikufa, na akamzika, akanunua jeneza, akaendea jeneza usiku, akakuja akamuingiza. Saizi ilikuwa amebeba madawa akikuja kupima Pastor Prince, lakini akakuta huyu hapimiki. And you can imagine guys, huyu mama ni shetani. Huyu ni shetani mkubwa. Huyu ni shetani big. You can imagine ile siku alianza kwenda kwa Mazuri, aliacha ameweka dawa chini ya kiti ya Mazuri, ndio Mazuri akosane na bwanake, na ndio huyu Mama Miriam aweze kuchukua Mazuri. Oh my God, hivyo ndivyo tu. That why tuko single wengi hivi. Guys, that why tuko single watu wengi, millions of the ladies. Kumbe mabwana zetu walichukuliwa na mandawa. Na wewe ukafurugwa na mandawa ukatolewa. Ukatolewa na mandawa, weenda. Ndio aweze kufanya nini? Bwanako aweze kuchukuliwa guys. Na labda hata hamkuwa hata mnagombana, ulijikuta tu umetoka, ulijikuta tu ni siku tu ni kukucha tu, siku imekucha na mumekosana, na hivyo mpaka waleo hamjawahi rudiana. Hamjawahi rudiana. Shetani ni muongo. Devil is a liar. Devil is a liar, guys. Devil is a liar. Sasa akaweka mandawa chini ya kiti ya Mazuri, ile Mazuri anakalianga akiwa kwake. Ndio bibi yake akisikia ile harufu ya ile mandawa ataanza kutoka. Ndio mama Miriam aweze kuingia kwa nyumba ya Mazuri na aweze kushika Mazuri. Na yeye Mazuri akisikia ile harufu ya ile ndawa ni kunoma guys, ni kubad, ni kumoto. Na yeye Mazuri akiweza kusikia ile ndawa, harufu yake itakuwa inamfuta karibu na Mama Miriam. Atakuwa anampenda kidogo kidogo. Huyu mama ni shetani, yani huyu mama ni shetani. Na ndio tunaona hadi ile unasikia venye huyu pastor ana insist that isipokuwa hii mandawa yenye imetolewa kwa kichwa, ameficha kwa kichwa, bado kuna ingine, na amekataa kabisa. Na ngoja muone sasa wakati huyu mama Stella anaingia, hii dawa ndio huyu mama atatumia kumpulizia huyu mama mwingine, Huyu Mama Miriam na akuwe bubu, aache kuongea. Na ndio kunasemekana hii dawa ndio wanapulizianga wanaume, ndio wanaume wanaacha kufanya nini? Kufikiria, anaacha kukufikiria. Anaacha kukufikiria guys, kumbe ni mandawa. Pray for your husbands. Guys, pray for your wives, pray for your families. Be every day, guys, every day be taking a minute, be taking some minute to pray for your family. Usione guys, mambo ingine inatufunza something. Usione bwanako amebadilika ukafikiria ni kawaida. Hebu kwanza jaribu maombi. Anaweza kuwa ni ile, anaweza kuwa alipatana na Mama Miriam mwingine akarushiwa mandawa, ndiye akifika kwake aanze kufuruga, ndio bibi yake atoke aende. Mama Miriam mwingine afanye nini? Haingie kwa nyumba. Hii inaweza kuwa ndiyo sababu. So wakati uko pale kwa boma yako, uone bwanako ameanza kuchange, uone bwanako ameanza kufanya tu mambo hakuwa anafanya, don't first think of fighting him. Guys, pray for your husbands. Mboma mingi zimepomolewa na hizi mandawa. Watu wengi wameachana sababu ya hizi mandawa. So be taking a minute to pray. And the other time, guys, I said, be touching even your hands this way. You pray for your hands. Be touching your head. Pray for your head. Jiombeeni. Kuwa unaguza tumbo yako hivi, unaombea mazao ya tumbo yako. Shetani ako kazi. This story of this woman has made me to remember mambo mingi sana. Imenikumbusha mbali sana. Ime make ni feel ni pity. I pity those women who are single na wenye hawajui ni nini kilifanyika. Wenye hawajui ni nini bwana, kwa nini mabwana zao walichange tu. Wenye hawajui ni kwa nini waliachana na mabwana zao, na mabwana zao walikuwa wanapenda watoto, walikuwa wanapenda familia zao, lakini all of a sudden mwanaume amechange, amekufukuza, ameenda. Ni mandawa, ni madawa guys. Sahii ndio tunaenda tukijua siri, ndio nayo maombi, tusiweke maombi chini. Let me tell you guys, kuna hata mtu muliachana na bwanako, but sometimes you keep quiet and say siweziona mwanaume mwingine, I just need that one day tutarudiana na bwanangu. Pray for him, muombee, mfute karibu na wewe. Labda ni madawa ilifanya kazi. Labda ni madawa ilifanya kazi. Usichoke kuomba. Na ndio tunaambiangwa usiwahi cheza na mtu mwenye anaombanga, sababu hata kama ulitumia uchawi, one day, one time, ile maombi itafika na itafujafuja ile uchawi. So never cease to pray. Omba hadi kitu ifanyike. Omba hadi Mungu afujafuje hizo mauchawi, because I know one day your prayer will be answered. Dunia imegeuka guys, ni kubad, si kwema. So guys, I think wenye watasikia hiyo story, endeni kule kwa Mandangandanga, ana anaitwa nani, mtaona akina Mama Miriam huko, akina Mama Stella huko wakisumbua Mazuri. And Mazuri, if I were you from now, unafaa uache kufanyia video kwa nyumba yako. Acha kupeleka watu kwa nyumba yako. Ati ni video unafanya, ati ni sanitization, ati ni kusaidia. Stop. Utaharibiwa mboma yako bila kujua. Acha kupeleka watu kwa mboma yako. Kama ni kazi, kazi ifanyiwe nje. Kwa mboma yako ni kwa familia yako, ni kwa watoto wako. Utajikuta umeharibiwa hadi watoto bila kujua. Utajikuta umewekewa mitego hadi kwa mlango na hawa wachawi hawa. So be very much keen.
Kuwa makini sana. Guys, let's continue subscribing to my YouTube channel. I love you so much, guys. If you are a returning subscriber, feel much welcome. Feel